Guys, vile tumekuwa tukicall my exes. Ai. Simu ingine? Why are you calling immediately? Kata. No, we need at least to do introduction. Yes, amecall but anaweza wait. So, vile tulikuwa tuna call my ex huko juu ya rooftop, kufika kwa nyumba vile moto pia ya simu ilikatika, another ex call, my ex akacall tena. So ndio tunataka kucall tujue anasema nini, si ndio?
Mm.
Unaweza call and welcome, make sure you are subscribing as we call, just call. Welcome guys, make sure you are subscribing and sharing. Karibu niseme subscribe. Thank you so much. Thank you so much. Let's go, let's go.
Hello.
Hello, mambo?
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Na uliendanga ukazama hivyo, unajua mwenye anakuongelesha?
Ah, najaribu kushikanisha voice though.
Hebu shikanisha.
Niambie.
Najua natumia namba ingine but shikanisha.
Oh, nimekataa.
Imekataa?
Eh,
Okay, ni Batwai alikuwa na kucall.
nani?
Batwai,
Oh, but fine. Niambie.
uko aje?
Niko poa, nilikuwa church, pole.
Ah, it's okay, it's okay. There's no problem.
Eh, so ni hii namba ingine, si ndio?
Hiyo ndio nimekucall, nilikucall tu na ya mtu cause hapo ndio nilibuy credit tu, nilikuwa natumia kwa kitu.
Okay.
Uko place tunaweza ongea?
Eh, tunaongea, niko place tunaweza ongea. Ni hao watu wengi wanapiga kelele.
Na mbona hukuja saa tu by the way?
Sasa sikuja, huyu ananisumbua. Huyu mdogo hakuwa na feel poa.
Kwani wako wangapi sahi?
That too.
Ah, too fast.
Eh, tunafunga chapter.
Okay.
Niambie lakini.
Na sasa
Aha.
nilikuwa nataka turudiane.
Hebu acha tupige hiyo story. Because hiyo ni sensitive sana.
Ah, it's sensitive, that's why nimekuuliza kama uko place tunaweza ongea.
Ehe. Okay, acha ni nini tuongee.
Dakika ngapi?
Eh?
Dakika ngapi?
Na kutext.
Ah, nataka tu that's why nimekucall cause text maybe
About 30 minutes hivi.
30 minutes itakuwa refu ya baby girl.
Na change then my environment.
Ah, si we basi unimalizie na yes ama no, then ndio nitakupigia tena.
Sawa, tutaongea.
We uniambie tu yes ama no, at least nijue. Unajua mtu ni kujua. That's why nimekucall nimekuga eh,
Ah, sasa unajua hiyo itakuwa tricky.
nini itaiweka tricky?
Ah, acha tunaongea.
Ndio, si ndio nakuuliza ni yes ama no, at least nijue Rita surely.
But see right now you know where you know everything. You know everything about me.
I don't know everything clearly, that's why hata nimekucall, but pia on my concept of calling you kuna kitu lazima nimefeel, that's why nimekucall.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
So nilikuwa nauliza tu kaa tunaweza rudiana yes or no. At least mtu si unajua mtu akigather hiyo courage si rahisi.
Yeah, by the way, si rahisi. Hapo na ni poa kuwa frank.
Na time pia imekuwa long na si rahisi pia mtu kukua nini na mtu.
Eh, hiyo itakuwa ngumu.
Mbona ikuwe ngumu?
Ah, see now I'm a family member.
Hmm? Yes, family but si hauko married?
Of course I am. Imagine I am.
Me I don't know about marriage.
Eh?
Rita, si wewe unajua vile tumependana.
Imagine I am.
So hata watu marriage sio mi sijakuwa nimeole oa si saa bado unaweza nipea tu chance. Cause mi nimekupigia direct ni kuongelesha.
Eh? No. I'm married. I'm married.
Ana chance
Hmm?
ya kukua vile tulikuwa kitambo.
Ah. Acha, si nimekwambia hizo hii nini sensitive.
Ndio na
Na environment yenye niko haiwezi niallow, so nipatie 30 minutes hivi. I'll call you back.
so 30 minutes tutaongea.
Yeah.
Sawa sawa basi, but ukuje na good result please. At least nikiwe 30 minutes najua naongoja.
Na kwani mnapuliza nini? Mnapuliza nini? Kuna kelele huko.
Ah, ni mimi ndio na kuongea. Si unajua leo ni Sunday na niko rooftop.
Eh?
Si unajua leo ni Sunday na niko rooftop.
Oh.
Eh, ni Sunday leo, stima ilipotea kwa nyumba.
Aha.
So nyumba pia ukuanga na network kusumbua, then nyumba nilikuwa na wageni wengine niliwa excuse nikuje nikuongeleshe.
Oh, okay. Oh, uko kwa roof juu.
Eh,
Eh, sawa basi.
so at least hiyo 30 minutes ikuwe positive kindly.
Aha. Okay, acha tuone.
Hmm?
Acha tuone.
Unipe tu chance to prove kitu hatuku prove.
Okay, bye, tunaongea.
Sasa then nitakuongoja utani nini then tuongee.
Okay, sasa.
Sasa love you.
Area type ya I love you kuliko iseme.
Guys, that was my number 2 ex mwenye tulijaribu kucall kwa rooftop na hakuwa anashika simu na amesema alikuwa church. So vile alicall kwa nyumba tukasema tu set camera haraka haraka because this is what we were doing. At least tujue yeye side yake ni gani. So unajua amesema atacall after 30 minutes. Guys, after 30 minutes I think it will be another clip, si ndio?
Tutamalizia tu hapo kidogo.
Tuta
Tutamcall tu after 30 minutes ka aseme sama. Lakini hiyo ni no tu.
Hmm?
To conclude ni no. Ama unataka kuendeleza hii story?
Ah, babe, tunataka kujua azi, tunataka kujua yeye anafikiria nini babe.
To conclude ni no.
Na ukianza kushikanga mkono mkono hivi nini, jua anajua kitu na feel.
Ni.
Najua unaanza kufeel vibaya, unaanza kufeel weird. Wacha kulenga kuja hapa. Najua unaanza kufeel weird. Walai baby. I know you very well. Hey guys, kindly kindly subscribe and let's follow this together. At least tukue pamoja kwa hii tuone vile itakuwa, si ndio? Thank you so much for returning subscriber, for returning viewers. Make sure you always keep in touch. And for those who have joined this channel today, make sure you subscribe. Baby wakuja hapo uone. Make sure umesubscribe, si ndio?
Yeah.
Wadau, tukue pamoja na kama huku watch episode ya kwanza vile tulikuwa tumeagana kucall ex, go and watch ndio utaget connection ya hii story ingine. Na kama utaona hiyo story ingine na ukose kuwatch, make sure we watch ukaconnect nayo na hiyo ingine ya 30 minutes, at least uone penye story inaenda, na ujue ya kwamba tunaenda Mombasa. Hiyo story ya Mombasa pia tutapost huku, na vile tutakuwa tunahama hiyo nini, hiyo video ya kwanza tulisema tunatafuta nyumba, tutawapeleka hiyo house tour, nyumba tunatafuta, utajua nyumba at least ikuwe nyumba spacious yenye iko na tena stima 24/7. Hapa by the way hata wifi usumbuanga nini nini kila kitu, so we are finding a next house yenye tunaweza move in with the baby girls, ndio baby?
Yeah.
Ama upendi ku move out like kwa nyumba ingine spacious na ile poa at least, si ndio?
Napenda.
So be with us guys, be with us always. Always click that subscription button with the notification bell. You'll be notified tukipost kitu ingine. Kama saa hii tunaongoja after 30 minutes, be notified. Make sure you subscribe. Make sure you subscribe. Guys,
Oh. Sijachukua.
yeah, haujachukua. Sawa, tuna call, tuna call, tuna call. Just relax.
Lakini credit.
Guys, vile tumekuwa tukifunga hiyo ko nini recording ingine, ex wake pia amecall. Ex wake pia amecall. Hey, wacha niweke record. Wacha kwanza. Tulia.
Si ni sawa.
Ana uko na kwani unamtaka babe? Kwani
Oh, eti kwa namtaka. Mimi simtaki.
ana mbona si unaona usha call.
Ni amecall hiyo ni mimi nimecall ina nini?
Wacha kidogo. Mbona hii kitu ni
Hebu tutumie sauti ya hii simu.
ndio hiyo recorder. Wacha kidogo. Guys, ndio hiyo ex wake ana call mwenye alimpromise ana call baadaye.
Itakatika.
Ana call, wacha tulie, si tutam reverse call. Haina shida hata kama una credit, hata tuko na credit haiwezi isha. Usikuwe na haraka Wacha Guys, Ye pia ex wake amemcall tukiwa kwa nyumba.
Ah, baby you went down.
Mimi nilikoliwa nika call back. So try, try, try. Just call, just call.
Acha nimflash juu credit yangu karibu.
Si ndio hiyo ushaandika hiyo namba hapo babe ya.
Kai, bibi nitaongea nini? Nimetense.
Sikuwe umetense. Kwa hiyo amekata.
Nimereverse hata.
Reverse unaacha tu inaenda ukati. Tunaacha inaenda ukati.
Simu imekata.
Tunaongoja wadau. Yeye pia amepigiwa, tunaongoja saa hii saa hii.
Is currently busy. Please hold or call back later.
Hebu kata nikaa na kucall.
Try.
We are waiting. Hey, sasa kuset camera time yenye ina vitu kama hizo zinakuwa ina take time, saa zingine mtu anakucall inakatika juu. Lazima tu follow hii kitu pamoja. Inakuanga hivyo, inakuanga hivyo. Remember my ex pia amesema ata call back after 30 minutes na amekujia na positive result.
Ebu amepiga. So ngoja nichukue simu.
Ah, baby, baby unajinini?
Hello, Ken.
Aje?
Poa.
Uko wapi?
Eish.
Uko?
Taj Mall uko?
Sikuja hapa Transam.
Ah.
Ha?
Ebu kwanza nitakuja baadaye.
Ukiwa unanichocha wewe mbwa wewe.
Guy, Ken siwezi kudanganya wallahi.
Sasa utanipigia baadaye ama uko kwa chali yako?
Hapana, sinaweka ona.
Unafanya nini hapo? Nione nini? Unafanya nini hapo?
Ken, nilikuwa nimebebanisha manguo, sinapeleka manguo home.
Ati?
Napeleka manguo home, nilikuwa nimebebanisha manguo.
Ukimaliza utaniambia wewe. Story yako ni ngumu. Ukimaliza utaniambia sawa?
Ai, Ken.
Poa.
Sawa. Ken.
Wadau mtatuambia comment section what do you think? Juu yeye hataki kuongea, yeye kuna vile ana limit her conversation, but I've noticed that. Utatuambia maybe mimi ndio na overthink.
Na sasa ameniita umbwa.
Maybe na overthink. Kama ex wako akikuita umbwa, why will you cut?
Na si amesema nimekaa mimi nimekaa.
Why will you cut? Yeah, umecut, that's why you don't want to talk.
Nimeshindwa nitamwambia niko sisi huko kitu si real hata kutunga story faster faster. So utamwambia.
Si unamwambia tu vile tuliagree ati unampigia. So si wewe unajua vile una converse naye. Mbona kuna vitu unaficha babe?
Wewe unaona tu saa zote nikificha. Okay, unataka nimwambie?
Kuna kitu si tunamwambia au unataka ku make sure kama tunarudiana ama nakuja tu kukutembelea.
Nimwambie nini?
Si unaona hiyo ina make sense.
Okay, acha tumpigie basi.
Tunampigia tena.
Ken, mi nilikuwa nataka kujua nikuwe sure kama tutarudiana
Ha? Ati kama
ama tutarudiana, hata nikikuja to meet.
wewe tunarudiana.
Ah.
Tunarudiana kwa nini?
Ken, after hebu niambie, uko na dem sahi ama ako wapi?
Nani wa?
Dem yako ako?
Mimi? Sina demu.
Na ulidinya Beatrice.
Leo ni weekend kwa nilikuwa nadinyana vibaya, niko na kutu mbaya mbaya sana.
Na sijuzi ulidinya Beatrice ama huyo si wewe?
Nini yo?
Sijuzi ulidinya Beatrice. Yule dem wa Garissa.
Fanya
Yule dem ulimdinya ama?
Demu gani?
Si Beatrice ama hujui jina yake pia?
Mimi hata sijuangi jina yake. Wewe najua tu ni rafiki yako. Wewe ndio ulimpatianga through pass. Wewe ndiye alinijua kupitia wewe.
Hapana, si aliiba namba yako. Sasa mimi ningefanya, si
Sasa kumdinya ni kumaanisha ni demu wangu. Mimi sina mtu.
Hebu nimuulize juu unaweza kuwa unataka kunichezea akili. Nitamuuliza kama ni ukweli mko in relationship ndo niwaache ama.
Ah, zi, hiyo ilikuwa tu ni friend with benefit. Hiyo hakuna ati kitu serious. Sasa alinikataanga mapema, nilifanya tukabembeleza kwa na kadinya, nilikwambia nilikuwa naona kama nikamtuka kwa fine.
Kabala tu.
Ati nikafala Ken, ama mi pia unataka kunidinya alafu useme mi ni fala?
Ah, zi bwana sasa.
Nakujua na tabia zako.
Wewe labda unarudia hata labda uko na ball, si ndio?
Ah. Hebu nitakuja tupime.
Ndio.
Nitakuja tupime basi. Mimi sina ball.
Unajua uliniambianga lazima nitakuoa.
Ah. Ken, lakini hiyo ni before, ni kitambo.
Lazima unakuja, labda unakuja kuniset up hapo kaka Mjaluo hapo keusi hapo.
Lakini si Ken wewe ni light skin, si tukiza kazi tutafanya DNA. Si Ken ulisema utanibuyia shamba unipeleke ushago, sina kuja basi unibaie, utatupeleka huko na kamjaluo huko huko shago tukaishi huko.
Ah, Hapo kamjaluo kwa huyo mtu kwa wewe ukiwa na ball wewe. Nakushuku sana wewe.
Okay.
Ukiwa na ball wewe.
Ni sawa basi. Ken, mi sina ball walai. Nitakuja tupime kila kitu, si ni sawa? Pia mi nakushuku, sidhani sikushuku.
Eh? Eh, ukinirudia utanipea zile styles ulikuwa unakataa, si sawa?
Ah. Ah.
Sasa mimi utanipea zile styles ulikuwa unakataa. Mimi hiyo unaelewa?
Ah,
Hakuna ile style ulikuwa unakataa zote utanipea zote, si ndio?
Mm.
Haya. Sawa, kama ile kitu unafanya alafu utaniambia basi.
Ni sawa basi.
Ah, poa.
Mm. Ken, na uko na doa ama una?
Ah? Very well.
So una nikuje tukule mapenzi, si ndio?
Eh?
Nikuje tukule mapenzi.
Eh.
Lakini ni sawa, pesa utafutwa, tutatafuta.
Mimi sina do. Kuja tukule mapenzi.
Ni sawa basi. Nimeishiwa, hebu tutaongea, nitakupigia.
Sawa sawa.
Guys, mmesikia? Kuna style alikuwa anapeana yenye mimi sijapewa. Nitaona hizo style na unaona ex wake bado ni kama anamtaka back, na huo boy ni kadinya. Huo boy ni kadinya, but ni sawa. Nikaa naharibia boy mchali wangu, yeye ndiye anaamua. Si ndio? Wewe unaweza sema nini? Unaambia watu nini after hiyo? Ambia watu kitu. After hiyo.
Sio ni Ken ameongea. Yani sio moto ni kudinya.
Wadau, mmesikia, mmesikia. Na mi bado pia naongoja ex wangu alisema ananipigia after 30 minutes.
Ah, baby.
After 30 minutes lazima tusikie, tujue what's happening in this relationship. At least ndio itatuweka tukue free with each other. Eh. Wallahi bibi na ulikuwa unampea
Mpeleke kwa mjaluo keusi.
Hadi anasema ati anampeleka, si Mjaluo lazima kuwe mweusi, the tall, dark and handsome. Lazima Mjaluo akuwe keusi ba. Nikampeleka.
Ken, wewe nakuletea tu
Guys, make sure you subscribe, you comment and give us your opinion on comment section. Umeona kama amepewa emotional damage. Hey, tunasonga tukisonga tukisonga. Wacha mimi pia nitaongoja Rita tujue anasema nini. Hapo kwa comment section pia tunataka kujua unasema nini. Make sure you subscribe with the notification bell. You'll be notified. Na remember we are going to Mombasa with you guys.
Eish.
Hiyo lazima niwatangazie, kwenda Mombasa si rahisi baby.
Ni sawa baby.
Tunaenda kukula raha. Raha, raha jipe mwenyewe. Twende nalo.